Rais wa China Xi Jinping atakuwa mtenda dhambi wa watu wote wa China ikiwa ataishambulia Taiwan na hatashinda vita, kwani itakabiliwa na vikwazo vya kimataifa na kutengwa kidiplomasia, afisa mkuu wa usalama wa Taiwan alisema. China imeongeza shinikizo la kijeshi na kisiasa dhidi ya Taiwan katika kipindi cha miaka miwili iliyopita, huku ikijaribu kusisitiza madai yake kujitawala, ambayo serikali ya Taipei inapinga vikali. Akifungua kongamano la mara ya pili kwa muongo la chama tawala cha kikomunisti cha China siku ya Jumapili, Xi Jinping alisema ni juu ya watu wa China kutatua swala la Taiwan na kwamba China haitaacha kamwe haki ya kutumia nguvu, lakini bado inajitahidi kupata suluhu ya amani. Akizungumza na waandishi wa habari, Chen Mingtong, mkuu wa ofisi ya usalama wa kitaifa ya Taiwan, alisema Xi Jinping atakabiliwa na maafa ikiwa atafuata vitisho vyake vya kushambulia Taiwan. Hakuna uwezekano wa kushinda kwa kutumia nguvu kushambulia Taiwan, Chen alisema. China itakabiliwa na vikwazo vya kimataifa na kutengwa kidiplomasia kwa kufanya hivyo. Xi Jinping angepoteza kile kinachoitwa ufufuo mkubwa wa watu wa China na kuwa mtenda dhambi wa watu wa China, Chen alisema, akitumia neno linalorejelea wale ambao ni wa China badala ya utaifa wa China. Serikali ya Taiwan inasema ni watu milioni 23 pekee wa kisiwa hicho wanaweza kuamua mustakabali wao, na kwamba kwa vile Taiwan haijawahi kutawaliwa na Jamhuri ya Watu wa China, madai yake ya kujitawala ni batili. Rais wa Taiwan Tsai Ing-wen amejitolea mara kwa mara kuanzisha tena mazungumzo na China kwa kuzingatia kanuni za usawa na kuheshimiana. Lakini Beijing imepinga maendeleo hayo ikisisitiza lazima kwanza ikubali kwamba Taiwan ni sehemu ya China. Tsai anasimamia mpango wa kisasa wa kijeshi kujibu tishio linalokuja la China, ambalo mnamo Agosti lilijumuisha operesheni za vita iliyofanywa karibu na kisiwa hicho, huku Beijing ikijibu kwa hasira ziara ya Taipei ya spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi.